Kisumu, na ambapo jinsi umesema leo ni siku ya tatu na ya mwisho katika kongamano hili la kisayansi ambalo limeweza kuletwa hapa kwa ushirikiano kati ya shirika la utafiti wa masuala ya afya kiitwacho TEACH, ambapo kwa lugha ya Kimombo ni Tropical Institute of Community Health and Development. Kwa hivyo pamoja na SRHR ambayo inashughulika na masuala ya afya kwa wale ambao wa kike, masuala ya jinsia haswa. Kwa hivyo baadhi tu ya masuala ambayo wameweza kushughulikia ni pamoja na ule mpangilio wa afya kwa wote ambayo ni moja kati ya juhudi nne kuu za serikali ya Jubilee kuhakikisha kwamba kila mmoja kuna huo mpango wa afya kwa wote kwa kila Mkenya. Lakini kwa sasa kuna huo mjaribio ambao unafanywa katika kaunti nne ikiwemo Kisumu, Nyeri, Isiolo na Machakos, na kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna tu zaidi ya washiriki 150 ambao waliweza kufika hapa na kuweza kutoa michango yao pamoja na zile utafiti ambazo wamefanya kuhusiana na ule njia ya kuhakikisha kwamba mpango huu wa afya kwa wote umeweza kufanikishwa. Na katika kuzungumzia mpango huu wa afya kwa wote, kuna kikundi fulani ambacho kimejaribu kupewa kinapewa kipaumbele sana, na tunashuhudia wale ambao hawajiwezi ama wanaishi na ulemavu pamoja na vijana kati ya miaka 10 hadi 24, miaka 15 hadi 24. Kwa hivyo nitazungumza na mmoja wa washiriki ambao wako hapa, na mshiriki huyu anaitwa Mwikali Kivuvani. Mwikali Kivuvani ni coordinator wa Sexual Health Reproductive Sexual and Health Reproduct Sexual and Sexual Health Reproduction and Rights, okay?
Sawa.
Natumai nimeipata kwa njia iliyo sawa, na labda atatueleza kwa lugha ya Kiswahili ama Kimombo. Tukizungumzia mpango wa afya kwa wote na tukizingatia hasa wale wenye walemavu na pia vijana wakati ya miaka 15 na hadi 24, ni yapi ambayo wanaweza kusema kuhusiana na mpango huu wa serikali na kile ambacho wangependa, kile ambacho kimeweza kutokezea kutokana na yale ambayo yameweza kusemwa katika ukumbi huu hii leo. Karibu kwenye KTN Leo Mashinani, labda utuelezee kile ambacho unafanya na ni jinsi gani ungependa, ni mchango upi ungependa kutoa katika kuhakikisha kwamba mpango wa afya kwa wote umeweza kufaulu.
Asante Ken, thank you very much. So the SRH Alliance is an organization that has a coalition of 17 organizations that work to promote SRHR, and that's sexual reproductive health and rights among young people, women, and the marginalized. And the marginalized, we include the people living with disabilities and people living positively with HIV. And this conference, this is the 14th annual TEACH Conference. The topic of this discussion is innovation in UHC. And the discussion in universal health coverage is very important in the aspect of SRHR, especially for young people. And the question is because we're asking what the essential package of SRHR will be. In the NHIF scheme right now, the contraceptives, for example, which is one of the most important commodities and supplies in SRHR, is not covered. And also in private insurance, as you'll find that young women and girls are not covered in the private insurances in regards to contraceptives. So when you're looking at the universal health coverage, what is the essential package of SRHR in that? And then more importantly, how do young people contribute in this conversation of UHC? What is our role as young people? The country also has a really big opportunity this year in November when we'll be having the ICPD Plus 25 conference. And these are some of the discussions that we are eliciting, and we also we would like to contribute, and especially for young people. So the Plus 25 conference that of course started in Cairo in 1994, and we're looking at now, the theme is accelerating the promise, and we would like to see what are the commitments that were made then, what have we fulfilled now, and where are we? So this TEACH conference is very important. It's eliciting a lot of discussion, especially with Kisumu being a pilot county in UHC. They've done a really good job. You can see a lot of progress, but we still have a lot of ways to go. There's a lot of health financing issues that need to be taken care of, a lot of commodity issues with procurement.
We have a lot of HR or human resource that needs to be covered. So we are looking to find out, and especially when the government gives us the assessment of the 4 counties that have been piloted with UHC, what has been the role of young people? And then also my ask is, as the Alliance, we work with young people. We provide information to young people, we provide services, we give them an advocacy space on enabling environment. So we are asking the young people in these particular counties, which is Kisumu, Nyeri, Isiolo, and Machakos, what is your role? Have you interrogated with the UHC process in these counties? And then what are you bringing to the table, and how can we help you get what you're asking for?
Okay, asante sana. Huyo ni Mwikali Kivuvani kutoka Sexual and Reproductive Health and Rights. Na kwa hivyo jinsi amesema ni shirika ambalo linawaleta pamoja mashirika mengine 17 na wanajaribu kuangazia sana kile ambacho vijana wadogo wanafaa, ushirikiano wa vijana wadogo katika kuhakikisha kwamba kuna mfumo wa afya kwa wote umeweza kufanikishwa. Kwako Cecilia Wakesho.
Naam, shukran sana Kevin Ogutu.